TBA mkombozi wako inakupeleka moja kwa moja hadi mkoa wa Mara. Hapa tunaangazia mradi wa ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, yaani Mwalimu Nyerere Medical Center, iliyoko eneo la Kwangwa, manispaa ya Musoma.
Sisi TBA tulichukua huu mradi katika floor ya ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo tumemaliza ya kwanza, ya pili na ya pili, kwa hiyo ya tatu tuko katika shuttering. Moja katika mafanikio ya project hii kwa jamii husika, tumeajiri watu wanapata katika nini, kama tunavyozungumza katika miradi mingine ya TBA, tuna involve watu ambao ni jamii ambao ina round ule mradi. Kwa watu wamepata ajira katika sekta mbalimbali, labor, mwenye ambaye ni fundi carpenter amepata ajira kama fundi carpenter, na fundi mason atapata ajira tukianza block walling, na fundi chuma wanapata ajira kadiri stage tunavyozifanya. Mafundi husika akiwa na profession yake anapata ajira katika sehemu husika. Kwa kesi ya quality control, tunapofanya katika kila stage, wenzetu walivyopita tulitest ile slab ambayo husika na tukaona kwamba iko katika hali nzuri, unaona. Lakini kwa TBA sisi kadiri kila casting tunavyofanya, kila tunavyomwaga zege, tunachukua cube, tukishachukua cube tunazipeleka maabara, zina maabara na cube zote zinakuwa zina pass, unaona, katika nini ile nini katika quality husika, unaona, zina pass katika quality husika. Na yani ukikompare na wenzetu yani kwa hizi stage tuliopita katika hii sehemu ambayo tulichukua kuanzia first floor hadi kwenye hiyo shuttering ya third floor, wenzetu walichukua almost miaka miwili nafikiri. No, almost miaka miwili. Lakini sisi within miezi miwili tumefika katika hiyo stage. Kwa hiyo quality ya TBA katika quality control tunawasiliana na watu nini, tunawasiliana na maabara husika ya TANROADS, tunapeleka cube zetu TANROADS, wanatuletea nini, wanatuletea result, na result zote zilizotoka hakuna result ambayo ilituletea matatizo.
Kazi niliyokuwa nafanya mimi nilikuwa ni mwaga zege, na nimejifunza vingi kupitia mwaga zege pale, kutokana na nilipotoka Arusha mimi nilikuwa sijui kazi aina yoyote. Nimefanya kazi pale kwa muda wa miezi miwili, ndipo rais alipokuja akasema vijana wote tulioanza hapa tusiachwe. Hatukuchukua muda, tukachukuliwa tukapelekwa Kagera kwenye mradi wa shule ya Iungo.
Nimefanya kazi pale kwa zaidi ya miezi 3. Baada ya hapo ndo mimi na wenzangu tukateuliwa kuja kufanya kazi pia katika manispaa ya Musoma mkoani Mara.
Nilijiunga na TBA pale kwenye mabweni ya chuo yale. Ndo nilienda pale mara yangu ya kwanza kwenye mwezi wa 9 hivi. Nikiwa nimeenda pale kitengo changu cha kwanza nikaanza kufanya kazi ya zege. Wakati ninaifanya ile kazi kama miezi miwili baadaye ikapatikana nafasi ya watu wengine wateuliwe waende Bukoba. Kwa hiyo na mimi mmoja wapo nikawa nimechukuliwa pale, nikawa nimeenda Bukoba. Kweli kitengo nachofanya au kazi nayoifanya kweli kwa TBA ni ya zege tu. Mara nyingi nadili sana na zege.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa vipindi vyetu maalum vya kanda ya Ziwa. Ni wazi kuwa umejifunza mengi kuhusu taasisi yako pendwa ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Hakika TBA ndiyo mkombozi wako.